Ati utamu wa mapenzi ni utamu na mapenzi ni matamu kwa mwenye anapenda. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika masimulizi mafupi yenye mada Vintage na mapenzi. Mimi huwa siwachwi katika mahusiano. Mimi ndimi huwaacha kabla waniwache. Haya ndiyo yalikuwa mawazo mapevu ya Bwana Vintage, mawazo ambayo yangeaminika kuwa kweli kama yaliyotokea hayangetokea. Vintage alikuwa barobaro wa umri wa miaka 25. Alikuwa mvulana machachari katika ulingo wa mapenzi. Kila siku alijikwatua kwatu kwatu na kung'ara kama nyota za angani, madhali alitaka kuwanata mabinti wengi. Sifa sufufu za Vintage zilienea kote mtaani Sokomoko. Vintage hakuwa mwoga kama kunguru katika kuonyesha umahiri wake wa kuwachumbia vidosho wa Sokomoko. Mimi ni bingwa, gwiji hasa ukipenda. Hakuna wa kunishinda mimi. Mimi ndimi niliumbiwa hawa warembo wa Sokomoko. Anayepinga hayo ajitokeze hadharani tumwone. Hayo ndiyo yalikuwa majigambo ya barobaro Vintage kila siku. Alijigamba mbele ya wavulana wenzake. Ama kweli Vintage aligundua mizungu ya kujitanua kifua na kuwateka bakunja mabanati wa Sokomoko. Mapenzi kweli ni kikohozi, sio rahisi kuyaficha yanapoota kati ya watu wawili. Mapenzi kati ya Vintage na Dayana yalinoga kweli kweli. Ungewaona wakiwa pamoja ungedhani walikuwa kaumbiwa wao mapenzi na Mola. Mapenzi yao yalikuwa yale ya dhati, mpaka waliowaonea wivu waliwatania kuwa siku moja mapenzi yao yatageuka ya foti. Dayana alikuwa binti ya waziri wa mazingira katika taifa la Zilizala. Si mara moja Dayana alikuwa kaonywa na wazaziwe kukoma kuandamana na Vintage, lakini wapi? Dayana alikuwa mkaidi kama mkia wa mbuzi. Hakuyatilia maonyo ya wazazi wake maanani. Aligeuka sikio la kufa lisilosikia dawa. Mapenzi yalikuwa tayari yamemteka nyara Dayana. Dayana alikuwa kabaki hoi kwa Vintage mpenziwe. Kutotii kwa Dayana kutengana na Vintage ndiko kuliwaogopesha wavulana wengi na kuona kuwa kweli Vintage alikuwa shujaa wa mapenzi mtaani Sokomoko. Wavulana wengi hawakudhubutu kushindana naye kwa kuwa ilikuwa kama kushindana na ndovu. Vintage na Dayana waliishi maisha ya raha mstarehe, maisha ya kulishana huba. Mahaba yao yalikuwa matamu kama asali. Hakuna siku hata moja ingepita bila kusikia habari kuwahusu mjini Sokomoko mahabuba hawa wawili. Natoa ahadi zangu Vin, mie nitakupenda kwa pumzi zangu mpaka mwisho wa dunia, Dayana aliyemhakikishia kipenzi chake. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Vin alipasua kicheko. Mbona wacheka? Uniamini kwani? Dayana alimuuliza. La hasha kipenzi, na kuamini mia kwa mia. Mapenzi yako ni wazi kwangu kama meno ya ngiri. Kicheko changu ni furaha kutoka kwako kusikia Ukikiri hadharani masuala mazito ya mapenzi, kwanza penzi letu, Vin alisisitiza na kuendelea kusema, Di wangu, nakupenda na kuenzi, nilikupenda na nitakupenda mpaka hatma yetu ya maisha. Hivyo ndivyo mahabuba hawa walitoleana ahadi za kutunza penzi lao, ahadi za kuzidi kulienzi penzi lao. Kwao mapenzi yalikuwa yameota, sasa yameanza kupea. Mapenzi kama ya Adamu na Hawa katika zile enzi za shamba la Edeni. Vintage na Dayana mapenzi yao yalikuwa kama majani, popote yaliweza kuota. Maisha yao yalikolea utamu, utamu wa utamu, utamu wa mapenzi. Siku moja majira ya jioni hivi, Vintage alikuwa akitokea mtaani akiwa na mpenziwe Dayana. Ilikuwa maziwa yao magharibi yalipobisha hodi, kujitoma mtaani, kupunga hewa, huku wakipendeza macho yao kwa bidhaa tofauti mle. Walipokuwa katika harakati za kupita pita madukani hapa kule, kando ya barabara, baraste iliyokuwa ikielekea upande wa kaskazini, gari jeusi tititi lililokuwa likiendeshwa kwa kasi kama umeme liliwapita vu barabarani na kuwarushia vumbi. Hili lilizua wasiwasi mkubwa kwao. Vintage alimshika Dayana, lakini Dayana alijipapatua mikononi mwake kwa hofu kubwa. Hali ya hewa haikuwa shwari tena mle. Gari lile aina ya Prado lilirejea tena kwa kasi, na wakati huu likampiga Vintage dafrau moja. Maskini Vintage aligaragara barabarani huku akivuja damu nyingi kutoka puani. Dayana alivyoona hivyo, alipiga tu mayowe na kutimua mbio kusaka mahala pa kujificha. Hakumsaidia Vintage, japo alikuwa ameapa hangetengana naye daima dawamu. Haya ni mapenzi kweli? Mbona Dayana katoroka? Mbona asimsaidie Vintage? Maswali haya mengi yalimpitikia Vintage akilini mwake. Vintage alikuwa hohehahe hoya sa mle barabarani, hajijui wala hajitambui.